Haziongezewi. Mheshimiwa DC, nisikilize vizuri. Milioni 600 zilizoongezeka hapa kwa maelezo kwamba ziongezewe ili hospitali itoke kwenye asilimia 78, si ndio?
Ndio.
Ipande juu baada ya bilioni 1.5 kuwa imetolewa, imetumika, imeisha, tukafikia milioni B, tukafikia asilimia 78 kwa bilioni 1.5 kwa maelezo kwamba sijui msingi ulizidi wapi. Nataka maelezo. Nimesikia mkuu wa mkoa ameshakuja, ameita timu yake hapa, sijui internal auditor yuko wapi.
Niko hapa.
Nieleze wewe mmegundua nini? Mi bado sijaelewa
Ya, kwenye upande wa financial ilikuwa ni kwa maana kwamba kuna kiasi cha shilingi milioni 98 ambazo zilihamishwa kutoka kwenye akaunti hii kwenda kwenye akaunti ya deposit, ambazo hizo hela sasa ni kwamba hazikufanya kazi ya ujenzi huu,
maana yake nini. Zilienda kufanya nini huko, kutoka kwenye akaunti gani kwenda akaunti gani?
yaani huko hatukupata hata matumizi yake.
Mkurugenzi, nini unalifahamu? DT yuko wapi?
Si ndio imprest?
Sema vizuri. Mnaona DT yuko wapi hapa?
Ziko imprest.
Nani wa ofisi ya DT? Mkurugenzi anasema hakuna kitu kama hicho. Wewe unalisemeaje internal audit mkoa?
Yeah, kama nasema hamna kitu kama hicho, wakati tulikuwa na timu zake na timu yake, hata wakati tunafanya exit meeting walikuwepo, na hii taarifa pia ameipata.
Mkurugenzi hawaja kuinform. Siku mbili kawaite. Taarifa hii mlioifanya audit, mkurugenzi anayo?
Ndio, sasa alisubmit kwa
Niliyoletewa mimi haijasema hivyo, isipokuwa walikuwa wamesema ile variation ya milioni 600 tutoe justification, wakatuletea kama hoja kwamba mnafikiri maeneo gani ambayo yamesababisha price kama ulivyokuwa una demand wewe.
Mmeona?
Kwa hiyo sisi tulicho
Shida ya communication. Your original report kama hizi tunapozideliver, unatakiwa uzideliver kwa normal channel, ziende kwenye masijala kumfikia mkurugenzi. Nyingine mpe mkurugenzi mwenyewe kwa dispatch mkononi kwako. Kuna shida hapo? Hapa katikati hapa.
mkuu, kwa maana ya ripoti baada ya tulivyokamilisha ripoti tulikaa na timu yake.
Ndio. Ndio. Sogea.
Ya, tulikaa na timu yake ambayo mmoja huyu hapa procurement, kulikuwa na mweka hazina, kulikuwa na afisa elimu sekondari, kulikuwa na
Ni mwingine ni nani? Ndio. Procure wewe, kwa nini hichi kilichoko kwenye finding hii ya milioni 98 wewe ulikuwepo kwenye timu? Unakumbuka?
Hiyo milioni 98 mimi sikumbuki.
Wewe ulikuwepo kwenye timu?
Ni hapa.
Wote hawakumbuki.
alikuwa hata
Nani? DMO, ulikuwepo kwenye timu?
DMO pia alikuwepo.
Naam.
Wewe hujasikia kitu kama hicho?
Hapana.
Ulisikiaje kuhusu hela kutoka kwenye akaunti moja kwenda kwenye deposit?
Yaani kilichokuwa ninavyofahamu mimi mheshimiwa, kwa kesi hii ya nani ya anayozungumzia auditor ni kwamba fedha kutoka kwenda haikutoka kwenda deposit, ni kwamba fedha iliazimwa. Ndio ninachokumbuka mimi. Fedha iliazimwa na ilirudishwa.
Sasa mbona mnazungusha maneno? Imerudi, ilirudishwa, imetumika huku,
Ndio. Ilitumika hospitali ndio.
imetoka, ikaazimwa, ikarudishwa, imetumika ndani ya hii matumizi.
Ndio. Ilitumika.
Na matumizi yote mheshimiwa nani katibu mkuu yapo hizo.
Na matumizi yapo.
Inatakiwa iandikiwe barua ambayo nitaisaini mimi mwenyewe kwenda kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri na nakala iende kwa katibu mkuu TAMISEMI, ambayo barua yenyewe ilikuwa ni hii hapa.
Halmashauri. Yeah.
Ndio. Alafu baada ya hii taarifa kufika huku, afisa manunuzi pia alinipigia simu akitaka baadhi ya clarification na nilimueleza. Sasa nashangaa mkurugenzi kuniambia kwamba hii ripoti haijapokelewa ofisini kwake.
Ni dalili ya shida, ndio tunachosema hivi. Hii ni dalili tu ya shida. Hapa DC imeona pana shida, tuwape muda hawa, si ndio? Waenda wakajadili shida zao huko, si ndio? Chini ya usimamizi wa TAMISEMI, maana mkoa imeshakuja ripoti hiyo ndio imefanywa kazi, inaonekana pana shida. Sasa tunaleta kutoka makao makuu. Chukua hii ripoti, wakati hao watakuwa washajadili shida zao, watatuambia wameishia wapi. Message ni kwamba sio kwa Songwe tu, watu wanasema sasa Songwe wamechemsha sijui nini. Maeneo yote nchini Tanzania ambayo yame exceed BOQ halali iliyotengenezwa na wataalam, hatutatoa pesa tu kwa sababu tu wameomba hela. Itafuatana na severe very serious audit ya kujustify kila ongezeko la pesa lilikuwa lina sababu gani ya kuongezeka na kulikuwa na fursa gani za kudhibiti hilo ongezeko.
Jamani, nchi haina hela, lakini Mheshimiwa Rais kajitahidi kujibana kwenye maeneo mengi, ametoa hizi hela kwa ajili ya sekta ya afya. Tunachotakiwa tu sisi ni kuonyesha uaminifu wetu katika kuzitumia katika kila hatua ya decision iliyotokea. Kabla DC hajaongea, kwanza tumsikilize mkurugenzi.
Nasema kwamba lengo la hospitali hii ni kutoa huduma kwa wananchi, na sijui sisi tunavyojiassess, lakini tunaona kwamba tulijitahidi kutumia gharama ndogo kwa kadri tulivyoweza kulingana na mazingira. Ukisema tuache majengo haya hivi yalivyo, na kama tulivyosema resources zimekwisha, ni kwamba tunawakomoa wananchi wa Songwe. Kwa hiyo naomba wizara yako mkuu ifikirie. Sisi kama inaonekana wenda tumetumia hela visivyo, basi hata supervision ya watu wengine waje kutusimamia, lakini tumalize haya majengo na yatumike.
Kama nilivyosema hapo awali, nishukuru sana naibu katibu kwa kufika kwenye wilaya yetu, na kwa kweli ulivyokuja hapa na ulipotoka wilaya hii itakuwa imebadilika kimtazamo. Kwa vitu ambavyo na kabisa wataalamu tulioko hapa na wengine ambao tumesikiliza tumepata. Mimi binafsi nikushukuru kwa hilo, lakini kikubwa kabisa ambacho kimejitokeza hapa ni kwamba sisi kama viongozi, mimi hasa upande kama kiongozi, nadhani kama ambavyo umegusia, hakuna sababu ya serikali kutumia gharama kwa sababu ya uzembe wa mtu mmoja ambaye anapata mshahara wa serikali na taaluma yake. Kwa hiyo hapo ndo tumeteleza hapo kwa kweli. Kwa hiyo mambo ambayo umeyaona hapa, kama wataalamu watafanya kazi yao vizuri kwa taaluma zao na wanashauri na havifanyiki, amenawa mikono, lakini hilo halikufanyika. Sasa nadhani kuanzia mwaka huu kama ambavyo umedokeza, tumejifunza kwenda kwa staili hiyo kwamba tufanye ukaguzi wa mara kwa mara na tushauri. Na mimi kama DC na mkurugenzi tufanye kazi kama timu moja, kwa sababu miradi hii ya serikali ni ya serikali ya wilaya ya Songwe, sio ya DC wala ya mkurugenzi, yani ni ya serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anapotoa fedha kwa miradi hii ana makusudi. Na wakati mwingine Mheshimiwa Rais huwa anashangaa, wakati mwingine anajua. Ndio maana wataalamu wengi na makatibu wakuu kama wewe mheshimiwa yuko hapa ambaye una uelewa mkubwa. Kwa hiyo anafahamu kwamba akisema fedha hii iende kwenye kazi fulani, pengine kwa asilimia nyingi anajua kwamba ikitumika vizuri kama ambavyo yeye anafanya kwa miradi mingine ya serikali inaweza kumaliza mradi. Yetu haya sisi bado tuna uhitaji wa kutoa huduma kwa wananchi wa Songwe kabisa kwa asilimia nyingi kweli kweli, na wananchi wa Songwe, na ndio maana walipoambiwa watoe maeneo walishangilia kweli kweli, kwa sababu nadhani wanapenda kuona hospitali ya serikali inajengwa, nadhani wanaamini serikali yao, ndio maana wakatoa maeneo, na kila siku wanauliza tunaanza lini kuanza kufyatua watoto kwenye hospitali kama hizi. Sisi tunawaambia subirini. Sasa Mheshimiwa Naibu, tunakuomba sana kwamba utuangalie hii wilaya ambayo ni wilaya ni changa, na kama alivyosema mkurugenzi, tuna upungufu wa watumishi wengi, lakini kwa kweli kufika hapa mimi naamini kabisa imetumia nguvu kubwa ya mkoa. Mkuu wa mkoa ametembea Songwe yani mara nyingi kuliko wilaya zingine zote kabisa, ikiwemo hospitali ya hapa Mkwajuni. Kwa hiyo naamini juhudi hizo ambazo zimefanyika huko nyuma na viongozi wetu na watumishi ambao wako hapa, Mheshimiwa, naomba sana kwa hiyo kama umeagiza itafanyika audit kabla hujatoa fedha, tunakuomba sana isichukue muda mrefu sana. Tunakuomba tusichukue muda mrefu sana, wananchi wapate huduma.
Hapa hapa tulipo tunaanza kuratibu lift. Sijui umeelewa? Na ile timu nyingine ije ishirikiane na Songwe, ije ifanye review, itoe conclusion at a maximum of 14 days. Tutakuwa tumeshajua nini kilitokea hapa, ili hawa sawa jamani waingie on board na wengine ambao wamefanywa examinations. Kuna watu wamefeli kabisa, wameshindwa kujustify, wale hawatapata hapo, watawajibu wananchi. Ama wakati sisi tunaendelea na hiyo kazi, wenyewe wawe nje ya zile ofisi, kwa sababu sisi hatuwezi kuwa tunawajibika kwa wananchi afu mwingine anavuruga vuruga alafu anataka aendelee kukalia kile kiti. Watatoka, serikali itasonga mbele. Sio tu watatoka, na watalipa walichokisababishia hasara kwenye serikali. Huo ndio mwelekeo. Haya, Hili limepita. Atakayotokea hapa, kama kuna mtu alileta fujo katikati akamficha mkurugenzi, atawajibika. Kila mtu asali kwamba vitu viwe vilikuwa vimeenda vizuri. Habari ya milioni 600 futeni kichwani. Hapa tunaongelea ndani ya hiyo BOQ ilivyokuwa. Sijui umeelewa ambayo nimeielezea hapa. Mtu akisema kwamba hapana milioni 600, basi naomba aende Busokelo kule atembee mwenyewe akaangalie jiografia ya kule imefanya variation ya shilingi ngapi mpaka itofautiane na hapa. Aende Kibiti kule Rufiji akaangalie dedi wa Rufiji amefanya variation ya shilingi ngapi, alafu ndo tukirudi tutaongea milioni 600. Sawa jamani? Ambapo wao walipungukiwa pesa, wamesema milioni 600, tumesema hapana, hamwezi kufika huko, nyinyi mtakuwa wa kwanza kuongezea hela yote hiyo. Lazima ndani ya siku 14 ukaguzi ufanyike, na mko asilimia 78, na sasa hivi ni Januari. Ina maana kwamba nyinyi hapa mlitakiwa Januari muwe mmeshaanza huduma kwa ratiba ile ya kwanza. Kwa kuanza mlianza March mwaka 2019. Ina maana hatutarajii hapa sisi ifike Februari 28 eti hapa hakuna huduma zimeanza kutolewa. Hilo litakuwa ni tatizo lingine. Hilo litakuwa ni tatizo lingine. Mkurugenzi sijui yuko wapi. Mkurugenzi, uje hapa. Kwa hali iliyoko hapa, kwa majengo haya yaliyofikiwa na kwa utaratibu tuliojiwekea kwamba ndani ya siku 14 hapa audit imeshakamilika bila kusimamisha ujenzi unaoendelea. Tumeona mafundi wanaendelea. Hatutarajii hapa tarehe 28 Februari hapa huduma mkurugenzi hazijaanza. Hilo tatizo litakuwa lina kwako wewe. Utakuwa umeingia kwenye tatizo la pili la kuchelewesha huduma na umeingia kwenye tatizo la pili la kupata audit query ya matumizi ya pesa ambayo tumesema tutaifanyia ukaguzi.
Nishukuru ofisi ya Rais TAMISEMI hasa kwa uongozi wa karibu na maelekezo ya naibu katibu mkuu TAMISEMI anayoshughulika na masuala ya afya Dr. Gwajima. Productivity, anapenda kuongea neno linaitwa productivity, na mimi nimelibeba sana, kwamba unaweza ukawa na watumishi wengi lakini watendaji wa kazi ni wachache. Yaani kuna watumishi na watendakazi. Hicho ndicho nilichojifunza kutoka hapo. Kila mtumishi anatumika vipi, anatekeleza vipi majukumu yake pale alipo. Makole Model imetufundisha kwamba wakati inaanza kutekelezwa, watumishi wengi waliokuwa pale katika kituo cha afya Makole kilichopo Dodoma walikuwa hawatekelezi majukumu yao. Waliokuwa wanatekeleza majukumu kwa kiwango kikubwa walikuwa wachache. Sasa lakini kwa kutumia ile modo, kwa kuasesi kila mtumishi anafanya shughuli zipi na kumwasesi, na mwisho wa siku kukaa naye, unamwambia wewe kutoka asubuhi mpaka jioni unasema uko busy, lakini tukiangalia hapa, bahati nzuri tuna mifumo kama GoTHOMIS, umeona wagonjwa watatu, huu busy umetokana na nini? Mwisho wa siku tukitumia system ya Makole Model utajikuta kama nilivyosema ile awali ya wizi ni ya kuredistribute. Kuna sehemu kuna watumishi ambao hawahitajiki kuwepo pale kutokana na workload iliyoko pale. Kwa hiyo unaweza ukawachukua wale ukawapeleka sehemu nyingine. Ni kuhakikisha kila mtumishi tuliye naye anakuwa mtendaji. Kila mtumishi anatekeleza majukumu yake kwa kiwango kadri ya taaluma yake na eneo lake alilopo. Mwisho wa siku tutampima kila mtumishi. Tukitumia hiyo njia ambayo tunakwenda kuitumia sisi kama Songwe, tutajikuta hawa wanaoonekana ni watumishi wachache, kumbe wanatosha kufanya kazi.